Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Napenda kuwatangazia umma wa Tanzania, umma wa wana CCM na wanahabari, taarifa hii imekwisha kukamilika. Mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi umefanyika na kukamilika kwa mafanikio makubwa, na sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunayo furaha kubwa kuwatangazia tena rasmi kwamba sasa tunaye mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi, na si mwingine ni mama yetu Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia kwenu wanahabari, mtupelekee ujumbe huu kwa Watanzania. Sasa mara baada ya kukamilika kwa mafanikio makubwa kwa mkutano mkuu maalum wa chama chetu, imeketi Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa kikao maalum ambacho kimeitishwa na mwenyekiti mpya mama yetu Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kikao hiki cha maalum cha Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho kimeketi leo na kuongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ujumbe wake kwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na wana CCM na umma wa Tanzania ni kwanza kwamba amewashukuru sana wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kazi kubwa ya hamasa walioifanya. Kuandaa mkutano mkuu si kazi ndogo, kuandaa agenda za mkutano mkuu si kazi ndogo, lakini wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wameifanya kazi hii kwa umahiri mkubwa. Mwenyekiti wa CCM Mama Samia Suluhu Hassan ametumia nafasi hiyo kuwashukuru sana wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu cha Mapinduzi. Kazi ya msingi ilikuwa ni kuitazama secretariat na kujaza nafasi na kupanga safu ya uongozi ngazi za utendaji katika ngazi hiyo ya kitaifa. Na ninapenda kwa niaba ya wakuu wa chama, mwenyekiti wa CCM Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa leo kuwatangazia safu iliyokamilika ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya watendaji. Hawa ni watendaji na viongozi ngazi ya taifa kama ifuatavyo. Tunaanza na nafasi ya katibu mkuu, au nifanye mwisho? Nifanye mwanzo, sawa. Tunaanza na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti ameweka pendekezo na halmashauri kuu imeridhia kwa kauli moja ya kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na ndio kwa mara ya kwanza ninamtangaza hapa, si mwingine ni Comrade Daniel Chongolo ambaye hivi sasa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kama unavyofahamu kwenye chama chetu upishi wa viongozi ni kwenye chama na serikali. Kwa wapo wanatoka kwenye chama wanakwenda kwenye serikali, na wapo wanatoka kwenye serikali wanakuja kwenye chama. Tunamtakia kila laheri Comrade Chongolo, katibu mkuu mpya wa chama chetu cha Mapinduzi. Sasa kwenye chama chetu kuna kanuni ya mtu mmoja kofia moja, na kwa msingi huo nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi lazima ipate mtu ambaye atakuwa na kofia moja. Na kama mnavyofahamu, mimi iliwapendeza wakuu wa chama nikapewa jukumu la kwenda kusukuma kazi ya Chama cha Mapinduzi, na katika kamati kule ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niko kule. Hivyo basi leo mwenyekiti ameweka pendekezo na limeungwa mkono kwa kauli moja ya kwamba katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi atakuwa ni ndugu Shaka Hamdu Shaka. Ndugu Shaka Hamdu Shaka ana uzoefu mkubwa na wa muda mrefu wa utumishi ndani ya jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kama kaimu katibu mkuu, lakini pia kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwandamizi kwenye chama chetu na atakwenda kushika dhamana hiyo ya katibu wa NEC itikadi na uenezi, na ninamtakia kila laheri katika kazi hiyo mpya, na sote tutamsaidia kuhakikisha kwamba kazi hiyo inakwenda vizuri kuliko jana. Baada ya maelezo haya, ndugu wanahabari, ninawashukuru sana na mimi kwa kipekee kabisa Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na wanahabari, wasanii, masuala mazima yote yanayohusu kupeleka mbele itikadi, imani ya chama chetu, na isingekuwa rahisi kama isingekuwa ushirikiano wa 100% ambao mimi nimeupata wakati wote nikiwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana wanahabari wote kwa ujumla, wasanii wote wa Tanzania, na katika dhamana hii ya katibu wa itikadi na uenezi, mafunzo, utafiti, vyombo vya habari vya chama, sanaa, burudani na elimu inayokwenda pamoja na burudani yako chini ya dhamana ya katibu wa itikadi na uenezi. Niwaombe sana, nitoe rai, mtoe ushirikiano wa 100% kama mlionipatia mimi kwa ndugu yetu Comrade Shaka Hamdu Shaka ambaye sasa ndiye katibu wa NEC itikadi na uenezi. Asanteni sana, ninawatakia pia kazi njema na kila laheri, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.